Agosti 22 mwaka 1993 anazaliwa mwimbaji na mtunzi wa muziki wa kizazi kipya Raymond Shaban Mwakyusa. Kwanza kabisa, kabla tujaendelea na video hii, ni kuombe ubonyeze maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha uguse alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification punde tu tunapotoa video mpya. Agosti 22 mwaka 1993 anazaliwa mwimbaji na mtunzi wa muziki wa kizazi kipya Raymond Shaban Mwakyusa anayefahamika kwa jina la Rayvanny. Ni Mtanzania mwenye asili ya nyanda za juu kusini mwa Tanzania mkoani Mbeya. Rayvanny ambaye yupo kwenye record label ya NLM ambayo yeye ndiye mmiliki wa lebo hiyo yenye wasanii wawili, yani yeye mwenyewe Rayvanny na Mac Voice. Rayvanny alilelewa na kukulia huko huko mkoani Mbeya, na alipofikia elimu ya sekondari alianza kuonyesha mapenzi yake na muziki. Kulingana na yeye, anasema wazazi wake hapo awali walikuwa hawataki ajihusishe na masuala ya muziki, bali asome ili aje kuwa daktari. Lakini shauku yake ya kuupenda muziki kwake ilizidi ile shauku ya dawa. Rayvanny anasema mimi nilianza kuandika na kurap kwa sababu kuimba kama kuimba na kupanga vizuri sauti nimejifunza kanisani. Baada ya hapo ndipo nilianza kuandika ngoma za kuimba. Tulikuwa watu kama 6 na wote tulienda kanisani na walituambia kuna masuala ya kwaya. Kwa hiyo siku hiyo hiyo tumeingia kanisani na tukaingia kwenye kwaya ya kanisa. Rayvanny anasema akiwa kanisani ndipo alijengeka kimuziki. Na kipaji zaidi cha Rayvanny kiligundulika wakati wa mashindano ya freestyle mnamo mwaka 2011 huko huko mkoani Mbeya. Aliibuka mshindi katika mashindano hayo na kupelekwa Dar es Salaam, Tanzania. Na ilipofika mwaka 2012 alijiunga na kikundi cha muziki kinachoitwa Tip Top Connection, ambapo alipata uzoefu zaidi katika kazi yake ya muziki na kushikamana zaidi na wasanii wengi. Na ilipofika mwaka 2015 Raymond Shaban Mwakyusa, yani Rayvanny, aliamua kujiunga rasmi na record label ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya uongozi wa Diamond Platnumz. Na mnamo mwaka 2016 Rayvanny alitoa wimbo wake wa kwanza na ndipo alipoanza kujulikana kupata jina kupitia wimbo wake wa Kwetu. Na baadaye aliendelea kutoa nyimbo nyingi kama vile Natafuta Kiki, Sugu ambayo imetolewa kama wimbo wa ziada, halafu Mbeleko, Shikwambi, Zezeta na Kijuso ambayo aliimba na Queen Darling. Na pia kuna nyimbo inaitwa Pochi Nene aliyoimba na producer Esto Kiz, yani Zombie. Na baadaye aliimba na aliyekuwa bosi wake Diamond Platnumz wimbo ulioitwa Mwanza. Hata hivyo, wimbo huu ulifungiwa na Baraza la Wasanii nchini Tanzania BASATA kutokana na kutokuwa na maadili mema, hivyo kuufanya wimbo huo kufungiwa kupigwa kwenye vyombo vyote vya habari nchini Tanzania. Na safari ya Rayvanny kwenye masuala mazima ya tuzo, yani awards, ilianza mwaka 2016. Rayvanny aliteuliwa kuwa tuzo ya muziki ya MTV Africa katika kitengo cha Breakthrough 2016. Na pia ilipofikia mwaka 2017 alichaguliwa pia kuwania tuzo kadhaa za muziki kama AEUSA ya Best New Talent na pia tuzo ya burudani ya Uganda kwa kitengo cha Best African Act. Na kuachana na yote hayo, kubwa kabisa aliweza kuwania tuzo na kuishinda tuzo ya BET kwa chaguo la watazamaji wa kimataifa, yani International Viewers Choice. Hizo ndizo tuzo ambazo msanii wetu Rayvanny aliweza kuzishinda na anazimiliki mpaka sasa, na baadhi ya tuzo hata aliyewahi kuwa bosi wake Diamond Platnumz hajawahi kumiliki tuzo hizo. Okay, tuachane na hayo, tuje kwenye mafanikio ya muziki wa Rayvanny kwenye masuala mazima ya kuachia nyimbo, album na EP. Kwa mafanikio ya muziki wa Rayvanny, amefanikiwa kutoa nyimbo nyingi sana pamoja na album moja pamoja na EP kadhaa. Albamu yake inaitwa Sound of Africa na albamu hii ina jumla ya nyimbo 23.
Kuachana na album hiyo, Rayvanny ameweza kurelease EPs nyingi sana, ikiwemo EP kama vile Flowers, ambayo EP hii ina jumla ya nyimbo 8, New Chui yenye nyimbo 6, Vanny Boy EP yenye nyimbo 4 na Unplugged EP yenye nyimbo 8. Na kuhusu masuala mazima ya mahusiano, Rayvanny alikuwa kwenye mahusiano ya awali na Faima, ambaye pamoja na mahusiano hayo walijaliwa kupata mtoto wa kiume anayefahamika kwa jina la Jaden. Umri wa Jaden unakadiriwa kuwa ni kati ya miaka 4 mpaka 6. Na ilipofika 2022, wawili hawa waliweza kuachana kwa sababu zao binafsi. Yaani tunaweza kusema kidudu mtu aliingia kwenye penzi lao. Na mwaka huo huo Rayvanny alikisiwa kuwa ana date na Paula Kajala ambaye kwa sasa ni mama wa mtoto wa Marioo TZ. Na huyu Paula Kajala ndiyo binti aliyekuwa mpenzi wa mwanamuziki Harmonize Frida Kajala. Na kwa kipindi hicho, jambo ambalo lilizua gumzo sana na zogo kwenye mitandao ya kijamii kati ya wasanii hawa wawili, yani Rayvanny na Harmonize, kuhusu kuhusishwa kimapenzi na mtoto huyu wa Kajala, yani Paula Kajala. Na mambo yote hayo yalitokea mwaka 2022. Na hivi sasa Rayvanny amerudiana na mama watoto wake Faima, na penzi lipo on fire, wakiendelea kumlea kijana wao Jaden. Na hayo ndiyo mahusiano ambayo yanajulikana msanii huyu Rayvanny amewahi kupitia au kuishi kwenye penzi na wasanii au watu maarufu hao. Okay, nimalize kwa kusema na kwa kukupa makadirio ya utajiri wa Rayvanny ambao unatokana na biashara zake pamoja na shows, pia matangazo ambayo anayafanya au ambassador ambao ameingia baadhi ya makampuni. Rayvanny anakadiriwa kuwa na utajiri kati ya dola milioni 5 hadi dola milioni 10 au zaidi, kwa sababu hajaamua kuweka utajiri wake wote public. Rayvanny anamiliki nyumba kadhaa, anamiliki magari kadhaa na pia anamiliki familia, yani anamiliki mke pamoja na mtoto. Okay, hayo ndio maisha ya Raymond Shaban Mwakyusa. Na hii ni Moli TV Online. Niweze kuishia hapo kukusemea utajiri wa Rayvanny kwa sababu hajaweka wazi utajiri wake. Hii ni Moli TV Online. Get all updates around the world. Make sure unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ya chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata notification punde tu tunapotoa video mpya.